Wa bodi. Naomba usimame katikati, mtendaji mkuu. Naam. Makofi mengi, makofi mengi na vigelegele tafadhali. Hongereni sana.
Ofisi ya Msajili wa Hazina ikiwa kama msimamizi wa uwekezaji wa serikali, tunayo furaha sana kupata wasaa huu kuwa mahali hapa. Lakini pia STAMICO, shirika letu la madini, ni moja ya mashirika 237 ambayo serikali imeweka uwekezaji wake na ambayo tunayaangalia. Ni shirika ambalo limepita katika mabadiliko mbalimbali, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo yamekuwa chachu ya hapa tulipo na matokeo chanya ya sehemu zote walizopitia katika uendeshaji wa shirika, kiutawala bora, kifedha na kiuongozi. Kwa hili na kwa moyo thabiti tunawapongeza na tunaipongeza sana management pamoja na bodi kwa namna ambavyo wamefanya turnaround ya shirika na kufikia hapo walipo. Mapinduzi yaliyofanyika sio madogo, na tunasema sio madogo kwa sababu yameliwezesha shirika kutoka katika dimbwi la hasara, wameanza kutengeneza faida ambayo tunaamini itakuwa ni endelevu, lakini wameongeza shughuli za uchimbaji, wameongeza mapato ya ndani ya shirika, na kikubwa zaidi wamepunguza utegemezi kwa serikali na kuweza kutoa gawio kwa wanahisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni ndoto ya mwekezaji yoyote ambaye amewekeza kwenye mali. Ukiwekeza katika shirika au katika taasisi au mahali popote, ukaona shirika hilo limeweza kuwa stahimilivu, lakini limeweza kukupa rudisho la uwekezaji wako ulioweka, kwa kweli ndoto yako inakuwa imetimia. Tunawaasi na tunawaomba bodi na management ya STAMICO wasibweteke, bali waendelee na juhudi hizi na kuhakikisha kwamba kila siku wanaongeza viwango na kufikia level za juu na juu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi wa mashirika, tunafarijika tunapoona mashirika ya umma yanakuwa mabunifu na yanajiendesha kwa faida, yanatoa gawio, na zaidi ya yote tunafahamu kwamba gawio hili halisaidii tu shirika, lakini linaisaidia nchi kwa ujumla, kwa sababu hela inayopatikana inatumika katika miradi ya maendeleo, ambayo miradi hii ya maendeleo ni faida kwetu tulio hapa na vizazi vyetu vyote vijavyo. Kwa hiyo ni wasihi pia mashirika mengine yote, sio STAMICO tu, lakini waige mfano ya STAMICO katika kutekeleza majukumu yao, lakini pia waweze kuwa washindani katika zile kazi wanazozifanya, iwe ni shirika la biashara au iwe ni shirika la kutoa huduma. Haimaanishi kwamba ukiwa shirika la kutoa huduma ndio usiwe na ushindani, hapana. Hata katika sehemu ya kutoa huduma, sehemu hiyo tunahitaji kuona tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa mashirika yetu naomba tuwasihi kwamba uwe ni ubunifu na ubunifu na ubunifu tena. Yaani uwe na ubunifu namba 1, ubunifu namba 2 na ubunifu. Wakiwa wabunifu, tunaamini kwamba utendaji wa kifedha na ule ambao sio wa kifedha utakuwa stahimilivu kwa faida ya serikali ambayo tunawategemea sana, lakini na wananchi.